Sema wiki iliyopita, sijajua Kiswahili kizuri kimekaje. Spirit of delay. Spirit of delay. Roho ya kuchelewesha. Hili sio fundisho langu, lakini mbona niliweke wazi kila mtu alichukue. Spirit of delay. Roho ya kuchelewesha. Kazi. Utalifanyaje kazi? Roho hii ya kuchelewesha nilipoipata, Mungu alizungumza na mimi kwamba nijiombee kwa sababu kuna roho ya kuchelewesha mambo yangu. Sawa? Lakini baadaye nikagundua kwamba sio mimi tu, kumbe tuko wengi. Inakuwaje roho hii? Roho hii huwezi ukaitambua sana, ila imekaa namna hii. Hii roho inapotembea, inapotaka kufanya kazi kwa mtu, kuna vitu unaweza ukajikuta, nichukue hivi, unaweza ukapangilia mambo ya wakati fulani, lakini inakuwa kama unapotezea potezea hivi. Jambo lolote ambalo liko vizuri, au unaweza tu nikupe mfano mzuri labda ambao ni mwepesi. Kwa mfano, ukaazimia asubuhi, nitaamka mapema, nitafanya mambo yafuatayo. Umeazimia. Alafu ukajikuta umeamka, alafu umezubaazubaa tu, huoni cha kufanya. Unaweza ukakaa tu umezubaazubaa tu, dakika zinaenda, huelewi kitu gani ambacho kimekukamata, usiyaendee yale uliyojipangia. The spirit of delay. Unakuwa na mipango kwamba nitafanya jambo hili na lile na lile, na kila sababu na kila kitendea kazi na vyote ambavyo unataka kufanya unavyo, nia ipo, halafu unachelewa mpaka ukifika jambo limesha expire. Kwa wafanyakazi unaweza ukajikuta unatakiwa labda uandike barua ya kuomba haki zako, unachelewa mpaka bajeti imeisha, wewe ndio unaandika barua. Ukiulizwa kuna nini hapo, unaweza ukaona mahali ambapo kuna fursa, unaitizama tu, nitafanya tu, unachelewa. Ikishaisha ndio unaanza kukumbuka, yaani ile nilikuwa nimeazimia. Unataka kufanya jambo, unachelewa kulifanya, halafu unavyoendelea kuchelewa, baadaye mtu mwingine akilifanya ndio unaanza kushtuka, hata mimi nilikuwa nimepanga na mimi, yaani mwenzangu kaniwahi. Unataka kufanya biashara, unatembea, halafu ukisha mwenzako akiifanya ile biashara ndio unastuka kwamba hey, na mimi nilikuwa na wazo hili. Spirit of delay, roho ya kuchelewesha. Hii inawatesa watu. Unakuwa na vitu vya kufanya, unakuwa na kila sababu ya kufanya jambo na umejipanga kabisa, adui anakuchelewesha, alafu huwezi. Unaweza ukakuta unataka kununua hata kama ni nguo, pesa unayo, nitakuja kesho, huchukui maamuzi. Roho ya kuchelewesha hii inasababisha watu washindwe kuchukua maamuzi haraka ya kutimiza kile ambacho wanatakiwa watimize. Ni roho ya kuchelewesha, ni roho kabisa. Hii tuishughulikie. Jambo lolote zuri lisipofanyika kwa wakati huwa halina tija kama litafanyika wakati umepita. Roho ya kuchelewesha. Nimewapa hili, mtaenda kuliombea na kila mtu ataomba. Liko kwa wazazi mpaka kwa watoto. Na mengine adui ili acheleweshe, analeta vikwazo. Analeta kikwazo. Unataka kwenda mbele, Yaani utakiwa uwahi asubuhi, labda kwenda mahali fulani, anaibua asubuhi vijisababu mpaka unachelewa. Roho hii inasababisha watu washindwe kutimiza au kufikia kwenye malengo na hatima zao. Mengine adui ameamua kuyachelewesha makusudi, analeta delaying spirit. Alafu kwa kuwa hazipigi kelele, unajikuta tu ni mzembe, unajikuta tu hukufanya jambo hilo kwa wakati. Unafika mahali watu wanakuchelewesha, wanachelewesha mambo yako, haki zako zinaweza zikacheleweshwa. Tutalishughulikia. Nimewaambia hilo ili mpate kuliweka vizuri, alafu tutaliombea pia.